Bwana, sasa wanasema kimanumanu ndo hichi hapa hapa unyamani hapa hapa wananchi. Na shughuli ya leo ilikuwa ni ya wananchi, wananchi wanampasua Mwarabu 4 kwa duara, 4 kipleft, 4-0, 4-0. Unavyotaka kusema wewe, lakini tuwapigwa 4 hapa. Yanga wanainusa pepo ya robo fainali kwa 99%. 1% ni maajabu pekee yatoke nani huyo?
Hamna. Ni mia, ni mia.
Hamna, sawa. Ni 100.
Mia kabisa.
Hamna maajabu yatakayotokea.
Hamna yani maajabu hakuna.
Mpira mchezo katili wewe.
Nisikilize nikwambie. Hapa wanachoangalia ni jinsi nyiwe mlivyokutana, mlifungana magoli mangapi? Yeye alitufunga goli 3, sisi tumemfunga 4. Kwa hiyo sisi tumeshavuka moja kwa moja.
100%.
100%. Hawa walikuja kwa ajili ya maneno ili waone kwamba sisi tunaishia wapi. Lakini sisi tunasema hivi, hatuingii robo kwa kuhesabu vidole. Alafu mjadala wa Mayele mkisema muendeleze, mtakuwa mnatukosea sisi heshima wana Yanga. Huu mjadala wa Mayele sisi tushaachana nao. Kwa sababu ukiangalia Mayele
Unyama. Unyama. Simba bado eh?
Muomba Mungu huyo Simba ni
ina maana kwamba huyu hapa anamuomba Mungu. Uje Mayele toka kipindi amekuja hapa da Young Africans Sports Club tuje kumfunga mtu goli 5 au 4. Yaani tumemfunga mtu goli nyingi ni 3. Ilikuwa ni 2-1, 2-1. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kimoja kwamba mjadala wa Mayele tulishausitisha. Sisi tunaangalia masuala ya kwetu kwamba Yanga inaendaje. Sisi tuna Gamondi, sisi tuna Pacome, sisi tuna wachezaji wengine ambao wanatupa furaha. Kwa sababu ukiangalia, hata ukiangalia katika ligi sisi tulikuwa tuna hatua ya kwanza ikiisha tuna point labda 20 na 30 kasoro, lakini sasa hivi tumekuja kuvuka raundi ya kwanza tuna point 40. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiangalia kwamba swala la Mayele ni dogo sana kuliko swala lililopo sasa. Ushaelewa kwamba cha msingi ni kuangalia, yani ni kuangalia kwamba
Mate kidogo. Mbona kaacha tena madini?
nani huyu hapa atameza mate sana, tukol tamkauka bila, alafu atashindwa kuongea.
Endelea, naambia meze mate.
Cha msingi ni kwamba kitu kimoja bwana, mimi Yanga nimeingia hatua ya makundi, sihesabu vidole. Mimi mechi ya mwisho siifikirii. Lakini wewe hapa unawaza kwamba huyu Jwaneng Galaxy alishaikuja kukubomoa hapa goli 3. Unafaje kwamba atakapokuja atakuja na mbinu gani? Na wewe unajipangaje kwamba naye mwenyewe ana silaha za kuja kukuulia hapa hapa. Kwa hiyo ina maana usitegemee mteremko. Wewe hesabu vidole kwamba akifanya hivi, ikiwa hivi, ikiwa vile, ikiwa hivi itakuwaje. Mimi ni da Young Africans Sports Club, nataka nimuonyeshe kwamba robo inachezwaje.
Nyinyi ndio mnataka muonyeshe Simba robo wanaume wanachezaji.
Tunataka tuwaonyeshe wanaume wanachezaje robo. Sisi robo hatuitaki.
Hamtaki msema karobo nyinyi.
Hatutaki kuwa mwaka robo.
Mnataka kilo nzima.
Sisi tukitoka robo tunaenda nusu, tukitoka nusu tunaenda kilo.
Hapana. Mate na mkauka. Baki hapo hapo usiondoke. Bwana ndugu yangu anasema wenyewe kwamba wao ndio kuonyesha nyinyi robo inachezaje. Yaani nyinyi hamjui step zake. Pole kwa matokeo. Kama mnyama.
Mimi usinipe pole kwa sababu haikuwa Simba na Yanga. Mimi usinipe.
Asa umekuja kufanya nini?
Kuja kuangalia mpira.
Mpira gani?
Si mpira wa Yanga.
Mbona mnyonge hivi sasa?
Asa umesema sasa, kwani mbona sasa kama sio Simba na Yanga ulikuja kuangalia nini?
Kama Simba na sio Simba na Yanga maka sare za Simba.
Asa umekujaje na hiki cha Simba kama unasema Simba na Yanga?
Nimekuja kwa Chepi. Kwani kuna ubaya?
Ubaya upo.
Upi?
Kwa sababu umesema sio Simba na Yanga, umekujaje na hiki cha Simba?
Nimeamua kuvaa tu. Hizi nguo navaa kila siku hata bila mechi.
Kila siku.
Hizi nguo zinavaliwa hata kama mechi hamna.
Na hii kanzu.
Ndio nguo zangu nazivaa kila siku.
Bwana.
Na hii kanzu. Na hii kanzu kila siku.
Kwani vibaya kuvaa kanzu?
Mwacheni kwanza ajitetee.
Hebu ngoja jitetee.
Mimi ngoja.
Hebu
Mwache ajitetee kwanza.
Hili ndo vazi yangu.
jitetee, hebu jitetee.
Mwache kwanza ajitetee.
Navaa jezi ya Simba, navaa skafu ya Simba, navaa kanzu. Ndio haya mavazi yangu mimi naovaa. Kwani kanzu navaa Ijumaa peke yake?
Basi endelea.
Kanzu navaa siku yoyote.
Mwacheni kidogo jamani, mwacheni.
Umeelewa? Mimi niende kwenye point ya msingi.
Anahitaji maombi huyu.
Niwape hongera na Yanga.
Ehe!
Makofi
Tabulele! Kidogo Mwarabu apigwe tabulele.
makofi sio mengi, itakuwa vurugu.
Unawapongeza.
Niwape hongera wachezaji wa Yanga wote. Unajua wachezaji wa Yanga?
Pacome.
Wachezaji wa Yanga. Yaani ukiwaangalia kwamba leo sisi hii mechi sisi tunaitaka. Kweli wanaona kama mechi tunaitaka. Na unaona kwamba leo mechi tunaitaka. Yaani halina upinzani na halina kupepesa macho na halina unafiki. Kuna ukienda sisi upande wetu sisi, ndio maana kesi tunapenda kuongea. Ukienda upande wa Simba,
Taja upande wenu jina, taja jina Simba.
kuna baadhi ya wachezaji, yaani ukiwaangalia unamwona huyu anatembelea jina, huyu anatembelea jina.
Nani? Si hatumuoni hapa, tutajie. Nani?
Usitaje majina. Usichafue brand ya mtu.
Amekwama.
Unaelewa?
Huyu amekwama.
Ila ukiongelea kwamba wachezaji ambao wanapambana 90% wote wachezaji wa Yanga wanapambana.
Kuanzia nyuma mpaka mbele wanapambana. Ukisema kiungo bora Afrika Mashariki na Kati, bila kuongea unafiki, bila kuongea bla bla, ni kuongelea mpira, hamna zaidi ya Pacome Zouzoua.
Zima mziki kwanza, zima mziki kwanza, zima mziki kwanza. Zima mziki kwanza. Oya wauni, oya taratibu taratibu. Mimi ndo MC wa hii shughuli, sawa? Mimi hapa sijasikia hapa. Ndonya sijasikia. Hebu rudia.
Naongea nikiwa na akili zangu timamu. Sijashawishira mtu yoyote. Naongea kimpira. Siongee kinafiki kwamba nivutie kwangu bendera fuata upepo. Naongea kimpira. Hakuna kiungo Afrika Mashariki na Kati namba 10 zaidi ya Pacome Zouzoua. Ukiniamsha usiku nitakwambia, ukinipigia simu nitakwambia, ukiniita sehemu yoyote hata kama kio mahakamani, nikwambia unasema, nitakwambia hakuna namba 10 kwa sasa zaidi ya Pacome Zouzoua. Yule jamaa sio mchezaji wa mpira.
Sasa twende.
Yule mimi namuita ni mwendawazimu wa mpira.
Asante.
Yaani kwenye wachezaji amepita, yule ni mwendawazimu wa mpira. Yaani ni kiungo mchezeshaji, ukimwangalia kama namba 6, kama namba 8, namba 10 yupo, 7 yupo, kwenye kufunga yupo.
Spain anauleta hapa.
Yaani kila sehemu yupo. Yaani mchezaji ambaye anachanganya watu mpaka kiasi kwamba hata wapinzani wanavurugwa. Mchezaji mmoja anafanya kazi 10. Yule ni kiungo zaidi ya kiungo. Yule ni mchezaji zaidi ya mchezaji. Na yule mimi natabiria kwa maisha yetu Simba na Yanga, yule msimu ujao achezi Yanga.
Anaenda wapi? Madrid?
Licha Madrid, hata kama Afrika timu kubwa kubwa hizi Al Ahly nani nani, yule kwa Yanga hawezi kubaki Yanga. Kwa hali kama ile. Tuongelee tusiongelee unafiki. Yaani kwa Pacome Zouzoua hawezi kubaki Yanga msimu ujao.
Sasa nataka ufunge mjadala wewe mwenyewe kwa sababu ni jezi, umevaa skafu ya Simba na kofia ya Simba. Kwa hiyo tukubali kwamba ni marufuku kuweka mjadala wa nani ni bora kwa sasa kati ya Chama na Pacome Zouzoua.
Mimi binafsi ningekuwa na uwezo, yoyote atakayemzungumzia Pacome na mchezaji yoyote Afrika Mashariki na Kati ni kumchukua kumweka ndani.
Asante.
Basi.
Ndani chumbani kwako ndani wapi?
Kituoni, kumweka kituoni. Kwamba huyo ni mnafiki.
Kwa hiyo hiyo ni kosa la jinai.
Nimekwambiaje? Yaani kumchukua Pacome kwa kazi anayofanya Pacome kwa sasa, sizungumzii kipindi hicho, kwa sasa. Ukimchukua Pacome ukimchanganya na mchezaji yoyote Afrika Mashariki na Kati, wewe unakuwekwa ndani. Unakaa wiki mbili kwanza bila kuongea chochote. Alafu baada ya hapo ndio unakuja sasa tunaongea mpira.
Na huyu mtu labda achapwe viboko vingapi akiingia na kutoka?
Huyo akiingia ndani viboko 200, akitoka viboko 200 na vingine 100 vya kumwambia koma kumzungumzia Pacome Zouzoua.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.